Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jaji kwa maoni yangu amekosea sana kusema kwamba nilipaswa kufungua kesi ya uchaguzi. Kufungua kesi ya uchaguzi maana yake ni kwamba nina ugomvi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi au huyo anayesemekana amechaguliwa kuwa mbunge au ameteuliwa, whatever. Kisheria sikuwa na ugomvi na tume wala sikuwa na ugomvi na huyo aliyechukua nafasi yangu. Kisheria sina ugomvi nao kwa sababu tume imeitisha uchaguzi kufuatia uamuzi wa spika. Huyo aliyechukua nafasi yangu aligombea kwa sababu tume imetangaza uchaguzi. Tume haina mamlaka ya kumkatalia spika akisema kiti kiko wazi. Kwa hiyo nisingeweza kufungua kesi ya uchaguzi kwa sababu sina ugomvi na tume ya uchaguzi na sina ugomvi na huyo aliyechukua nafasi yangu. Ugomvi wangu ni na yule aliyefanya uamuzi wa kunifuta ubunge. Huo ndio ugomvi wangu kisheria. Hoja ya pili ya jaji kwamba angeniruhusu kuendelea na shauri ni kutengeneza wabunge wawili, hiyo hoja haina maana yoyote wala haina mantiki yoyote. Mahakama Kuu ikitamka kwamba uamuzi wa spika ulikuwa batili, maana yake ni kwamba tume haikuitisha uchaguzi kihalali, na maana yake ni kwamba yule aliyechukua nafasi yangu hakuchukua nafasi hiyo kihalali. Hakuwezi kukawa na wabunge wawili kwenye nafasi moja, haiwezekani kisheria, haiwezekani katika hali ya kawaida. Kwa jaji alitakiwa aseme alichofanya spika ni halali au sio halali. Basi angesema sio halali, mengine yote ambayo yalifanyika yangekuwa batili. Hapana kaka, sio mwisho wa mapambano. Kwa utaratibu wetu wa kikatiba, mahakama yenye kauli ya mwisho kuhusiana na migogoro ya kisheria ni Mahakama ya Rufaa ya Tanzania, ndiko tunakoelekea. Kwa sababu hiyo, mapambano bado yanaendelea. Mlango mmoja ukifungwa, mingine inafunguliwa. Kwa mapambano yanaendelea kaka. Tamu baada ya tarehe 8 Oktoba nitakapokutana na madaktari wangu kwa mara ya mwisho. Kama nilivyotoa taarifa juzi na jana, madaktari wangu wamenipangia kuonana nao tarehe 1 Oktoba kuangalia kama viatu ambavyo wananitengenezea viko sawasawa, na baada ya hapo na tarehe 8 na mkutano nao wa mwisho tarehe 8 Oktoba. Baada ya hapo nitakuwa na uwezo wa kusema tarehe ya kuja.
Nitazungumza kwa kifupi sana. Rais wa Afrika ya Kusini, rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini Nelson Mandela aliandika kitabu akasema, "There's a long walk to freedom." Safari ya kuitafuta haki ni safari ndefu, na mahakama ni chombo tunachokiheshimu kama chama. Wote tumesikia uamuzi wa jaji kuhusiana na kesi iliyokuwa katika Mahakama Kuu siku ya leo. Ndugu yetu Lissu bado yuko nje kwa matibabu, na tutafanya mawasiliano katika chama na tutaendelea kuitafuta haki hii. Tunatambua haki hii haiwezi kupatikana kwa urahisi sana kwa sababu mbalimbali, lakini nipende kurejea maneno ya awali kwamba sisi kama chama tunaheshimu mahakama kama chombo muhimu cha kutoa haki katika taifa. Itoshe kusema vile vile katika mahakama kuna ngazi mbalimbali za kuipata haki hiyo. Kwa hiyo tutaendelea kutumia kila mfumo wa kimahakama kuhakikisha haki hiyo inaendelea kupiganiwa na kutafutwa. Tunawashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa mnaripoti tukio hili kwa Nyakati tofauti, nyakati mbalimbali, tuendelee kuwa pamoja, lakini niwahakikishie tu kwamba tutarejea katika mahakama hii kwa utaratibu ambao tutashauriana na kufanya. Asanteni sana.
Lakini naomba niwaambieni tu kwamba Mheshimiwa Miraji Mtaturu, kwa wale waliokuwa na mashaka mashaka sasa, oh, sijui mahakama kitu gani, ni mbunge halali wa Singida Mashariki. Mambo haya mengine mtayasikia wenyewe huko nje, sitaki kuyasema mtakapotoka. Si ndio leo tarehe 9 bwana? Au leo tarehe ngapi? Ndio maana tunasema hivyo. Mambo haya ukiheshimu mamlaka, ukashirikiana na mamlaka, huwezi kupata matatizo haya. Haiwezekani. Bahati mbaya spika hawezi kutokeza kila wakati kujibu kila mtu akienda kwenye mitandao huko, na mimi niko najibu, lakini ningekuwa najibu kila wakati sijui wangeweka wapi nyuso zao, kwa sababu majibu yapo. Bunge kama hili linaloendelea, wewe uwe unaumwa lakini uko conscious, sio unaumwa kwamba uko mahututi kiasi hicho. Hivi kumjulisha spika tu, Mheshimiwa Spika, mimi sitaweza kuhudhuria bunge hili la 16 kwa sababu kama unavyojua niko hospitali, bado naendelea kuumwa, na kikaratasi cha daktari wako kiweza unakibandika pale, unanitumia, kuna ubaya gani? Si ndio taarifa umeshatoa? Hata ukipiga simu tu, si ndio taarifa umetoa? Hata ukiandika message tu, si ndio taarifa umetoa? Kwa hiyo mengine yote unafanya isipokuwa kumwambia spika, mwaka unapita na kuona tu huko wapi. Mengine yote unaweza kufanya, lakini kuwasiliana na huyu hufanyi. Haiwezekani. Itafika mahali watu wataruka na wewe tu, na usipige kelele, oh, sijui imekuwa, umeyataka mwenyewe. Sasa taratibu mnazijua. Taratibu mnazijua. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tukifuata taratibu wala tuna ugomvi. Habari ya fomu zile za maadili ni lazima tujaze, ni takwa la katiba. Hata Mheshimiwa MBOWE alipokuwa magereza aliniandikia barua Disemba iliyopita ile. Kwa bwana, niko mahali ambapo siwezi kujaza zile fomu Segerea, lakini nikitoka nitajaza. Kulikuwa na ugomvi. Nilipotoka amejaza, lakini husemi, huandiki, huwasiliani, hufanyi nini. Wewe unapuyanga na yako, tukitoka una yako. Unamtandika huyo huyo unatakiwa ripoti kwake. Sasa mambo hayaendi hivyo, na katiba inakwambia mpe nakala mbili spika. Tena wengi nyinyi hampeleki nakala zenu kwa spika. Ikaje huwa nazitafuta huko na nazipata. Lakini mjue nakala zile mnapaswa mzilete kwa spika. Ndivyo katiba inavyosema. Alafu na mimi napeleka sasa kule kunakotakiwa. Wala sijawahi kuchungulia fomu ya mtu, mimi sijui mtu ana mali ngapi. Wala sihangaikagi na jambo hilo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kwamba ataona kwamba sina kitu au nina kitu. Ni utaratibu tu umewekwa. Kwa hiyo kwa kweli, kwa maoni yangu mimi, kama hili ila kujitakia tu. La kujitakia tu. Ni kama lile la yule wa Arumeru Mashariki mwanzoni, la kujitakia tu. Wewe unakaa karibu mwaka uwasiliani chochote. Na rafiki zangu, basi hata chama chako, na basi chama chako kiniambie bwana mbunge wetu hayupo anaumwa. Hicho chama waliwahi hata siku moja? Hata kiongozi wa upinzani basi uniambie bwana, na mgonjwa wangu hivi na hivi simuone hajaja bungeni, hayupo kwa sababu hii. Waliwahi?
Hata chifu whip wao basi bwana yeye, katika wabunge wangu kuna huyu yuko hivi na udhuru fulani, mliwahi. Kwa hiyo mimi nikichukua hatua mwisho ndio wakulaumiwa kweli? Haiwezekani, haiendi hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, Mtaturu hongera sana, tuendelee kuchapa kazi. Wananchi wa Singida Mashariki tunaye mwakilishi. Mengine hayo ikibidi tutayajibu huko huko kwenye mitandao ikibidi, lakini mpaka sasa sione umuhimu wa kufanya hivyo. Lakini tuelewane, haonewi mtu kwa sababu yoyote ile. Likikupata umelitaka mwenyewe, umelilea mwenyewe, ujeuri tu, kiburi ambacho hakina tija, hakina nini. Sasa tunavuna tunavyokipanda. Basi baada ya maneno hayo, waheshimiwa.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.